Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi bado ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada asubuhi hii. Tunaangazia kuelekea muhula wa masomo ambapo ndo Januari hii mambo ndo yameanza, ndo mchaka mchaka huko. Kuna mambo mengi ya kuangazia ikiwemo yale maagizo ambayo yalitolewa na waziri wa TAMISEMI kuhakikisha basi kila mkoa, kila wilaya wanajenga madarasa kwa ajili ya kuhakikisha basi hakuna mwanafunzi atakayebaki nyuma. Na tunaangazia maandalizi yenyewe ya kuelekea muhula wa masomo. Katika kuangazia basi haya mambo haya naye Suleiman Ikomba, yeye ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Temeke. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Nashukuru.
Hali kadhalika naye Salumu Njama, yeye ni afisa mradi anahusika na masuala ya elimu Teacher Junction. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema bwana.
Tuko salama. Kwema.
Haya, tunaangazia masuala ya elimu na huu ndo mwezi wenyewe.
Naam.
Kila mzazi ahakikishe basi anachukua jukumu la mwanae kwenda shule.
Ndio.
Lakini serikali vile vile inapaswa kuhakikisha kwamba imeandaa miundombinu kwa ajili ya kupokea wanafunzi.
Wanafunzi.
Yeah.
Kwa ujumla hali unaionaje msimu huu? Mwalimu Ikomba.
Naam. Hali sio mbaya. Hali ni nzuri kwa ujumla kwa sababu unajua ilipotolewa tamko la elimu bure maana yake ni kwamba ilitoa fursa ya kuhakikisha kwamba watu wengi, watoto wengi wanaandikishwa kuingia shuleni. Na matokeo ya kuandikishwa watoto wengi kuanza masomo, wakati huo huo lazima matokeo ya masomo hayo ya kuendelea kusoma kwao lazima yalete mwelekeo mkubwa wa watoto wengi kuchaguliwa kwenda sekondari. Na kwa hiyo kwa kawaida tunasema unaanza na kitu fulani, matokeo yatakapotokea unajua unahitaji na hiki na hiki na hiki kwa idadi ya wingi utakaokuwa umetokea. Yeah.
Kwa idadi ya wingi unadhani tayari kuna mkakati huo kuhakikisha kwamba miundombinu iko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi ambao wanatarajiwa kuingia mwaka huu?
Inaendelea. Kwa mfano tumemsikia waziri wa TAMISEMI Suleiman Jaffo, tumemsikia waziri mkuu wakitoa matamko kuhakikisha kwamba lazima kila halmashauri ihakikishe kwamba watoto wote wali sekondari kwa mfano waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza wote wanakwenda kidato cha kwanza kwa 100%. Yeah.
Bwana Salum, unadhani nini kifanyike kwa hali hii kuliko kusubiri?
Naam.
Yani tufanyaje?
Yeah,
Tusisubiri, tuandae mazingira.
Ni kweli. Wakati serikali inatumia gharama nyingi sana kutengeneza elimu bure. Inatumia gharama nyingi sana kujenga shule, kutengeneza miundombinu, kulipa walimu, kulipa vifaa, ambako sasa mzazi nini nafasi yake? Kwa maana ya kwamba tunaangalia hivi vitu vitatu. Tuna serikali, tuna elimu yenyewe na tuna mzazi pia, ambako ndani yake tunamzungumzia mwanafunzi pamoja na walimu. Ni kwamba kabla ya kumchukua punda na kumpeleka kwenye mto akanywe maji, ni lazima uhakikishe kwamba umemtengenezea kiu yule punda ili akifika kwenye mto anywe yale maji. Kwa maana ya kwamba elimu bure, bado mimi nasisitiza hapa hapa kama ambavyo amezungumza mwenzangu, jamii inapokeaje elimu bure? Wanamaanisha elimu bure au bure elimu? Kwa maana ya kwamba sasa kitu kikishakuwa ni bure, kama hatutatengeneza mazingira ya uthamani wake, maana ya kwamba huenda ikawa bure, kwa sababu tukiangalia sasa hivi jamii ambayo inatuzunguruka kwamba badala ya kuwa elimu sasa ni bure, wanafunzi wengi wanakwenda shule kuandikishwa. Lakini pia tukirudi nyuma, fikiria serikali sasa inatumia nguvu nyingi zaidi kwamba kwa kuwa elimu ni bure lazima mtoto aende form 1. La sivyo mzazi utakuwa answerable. Kwa nini mtoto wako hajakwenda form 1? Lakini Maana yake hapa ni nini? Tunatakiwa pia turudi kwenye jamii, tuielimishe jamii pia. Jamii wafahamu nini thamani ya elimu kwa jamii ile ambayo inatuzunguruka. Ile leo hii tunaposema kwamba elimu ni bure, sasa namna gani ambavyo jamii itapokea ile elimu ya kwamba ni bure? Tukiangalia the philosophers kama wakina Maslow, wakina Mark Gregory, wao waliamini kwamba ili mwanafunzi aweze kujifunza kwenye jamii yake ni lazima awe na hamasa ya ndani, ambayo hii hamasa anatengenezewa ama ni jamii ile ambayo inamzunguruka, familia yake, ama dunia kwa ujumla, ambayo hizi ndio zinamfanya mtu mwanafunzi kuona kwamba napaswa nijifunze. Kwa ina maana kwamba haendi shule kwa sababu serikali inamtaka aende shule. No, haendi shule kwa sababu asipokwenda shule babake atamwadhibu. Mzazi haachi kumpeleka mtoto shule kwa sababu nikiacha kumpeleka shule serikali itanifata na kunishtaki. Bali mzazi ajue kwa nini nampeleka mwanangu shule, kwa nini asome. Kwa pia hii tukifikia hatua hii hatatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ni kwamba kweli waziri anahamasisha sana kwamba lazima shule zijengwe na serikali inatumia pesa nyingi sana. Kumbuka kwamba huu ni mfumo ambao haukuwepo kabla. Na unapoingiza mfumo mpya gharama ni nyingi sana za kuendesha. Lakini je, jamii kama jamii bado ina hamasa gani ya namna ambavyo tunaweza tunapokea sasa hivi elimu ni bure, ubora wa elimu umezidi kukua. Je, sisi kama jamii ambao tunazungukwa na hizi shule na sisi ndio tuna lengo la watoto wapate elimu, tunatumia hamasa gani kuweza kufika kule? Mara ya kwanza nilikuwa najaribu kuzungumzia watu kama wakina Maslow. Wao waliamini kwamba social prospect, yani yale malengo ya jamii ambayo inakuzunguruka, mitazamo ya jamii ambayo inakuzunguruka, mitazamo ya familia yako, ndoto ambazo wewe mwenyewe unatengenezewa na jamii yako zinakuwa ni hamasa kubwa ya kufanya uende shule. Sasa hivi tukiangalia kwamba mwanafunzi anakwenda shule kwa sababu baba anataka aende shule. Sawa. Tunachokiamini kwamba kuna level ya mwanafunzi kujifunza. Kwa mfano kuna kesi moja ilitokea Mara, nadhani ni kama miezi mitatu iliyopita. Mtoto mdogo wa darasa la 5 kama si la 4 alikutwa akiwa amejinyonga. Kwa nini? Kwa sababu ukirudi nyuma mtoto alikuwa hataki kwenda shule, lakini mzazi alimchukua mtoto na kumpeleka kwa mwalimu na mtoto akaadhibiwa. Baada ya hapo tena mtoto akalazimishwa kwenda shule, kitu ambacho kilipelekea mtoto kuona kwamba ni jinyonge. Lakini kilichokosekana pale ni nini? Mtoto anakwenda shule kwa sababu hajui kwa nini anakwenda shule. Mzazi anampeleka mtoto wake shule kwa sababu hajui kwa nini anampeleka shule, ila kwa sababu serikali nisipompeleka nitashtakiwa. Kwa nadhani ni kwamba lazima tutengeneze hayo mazingira ambayo wakati serikali inatumia nguvu nyingi sana kusukuma hamasa ya wanafunzi kwenda kusoma, serikali inatumia pesa nyingi sana kuwekeza katika elimu. Tunarudi kule kule kwamba jamii ina nafasi yake ambayo hii inatakiwa kumempower mwanafunzi, lakini pia wazazi wana nafasi yao ya kumempower mwanafunzi, lakini pia tukija kwa upande wa walimu na mwanafunzi mwenyewe pia.
Mwalimu Suleiman, hii hofu ya upungufu wa madarasa inatoka wapi kwa watendaji?
Naam. Nilianza kuzungumza pale awali kwamba mwitikio wa elimu, ingawa tunasema ni elimu bure, lakini of course serikali inatoa fedha kuhakikisha kwamba elimu inaendelea, ni mkubwa. Na hofu inatoka kwa sababu kwa mfano baadhi ya maeneo ya mjini unajua haikuwa planned mapema, haikupangwa mapema. Kwa hiyo hofu inatoka kwa sababu ili uweze kupata madarasa kwa maeneo ya mjini lazima uhakikishe kwamba aidha umewaondoa baadhi ya watu kwenye eneo fulani ili uweze kujenga shule. Shida ni hiyo, kwa sababu eneo la mjini pale hapa ambapo ni katikati, watoto ni wengi sana. Watoto ni wengi sana, na huu ni ukweli kwamba wanapokuwa wamechaguliwa, ukiwapeleka shule ambazo ni za day, za kutwa, nje ya maeneo ambayo wanaishi, umewaongezea shida nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hofu kubwa iko hapo.
Kinachoweza kikafanyika na iwe ni swala ambalo linaweza kuwa planned sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule ambazo ni za boarding nje ya maeneo kule ambako maeneo yanaweza yakapatikana kwa ajili ya kujenga shule. Na of course ni jambo ambalo linafikiriwa kwamba liendelee, liko kwenye mchakato, lakini kwa sasa lazima kutengeneza mazingira ambayo ni afadhali, tunasema ni bora tisa shika kuliko 10 nenda rudi. Maana yake ni kwamba ukitaka kwamba ngoja tusubiri wafaulu wachache, tuweke pass marks hizi.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuwa umesababisha wengine wataona kwamba hatujafaulu mtihani. Kwa hiyo tuisubirishe hiyo kidogo ili tutengeneze mazingira. Kuna watoto wengi sana wa Kitanzania hapa watakuwa wameikosa hii elimu. Ni afadhali kuweka mazingira hata kama yatakuwa ni ya double session, wengine asubuhi, wengine waingie masaa fulani ya kutwa, lakini wakati huo zoezi la kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda sekondari linaendelea.
Sawa sawa, Mwalimu Suleiman umesema vizuri.
Naam.
Lakini kwa nini tusiandae mazingira haya Salum? Tumekuwepo na hizi shule za kata ambazo tulidhani huenda changamoto hii isingekuwepo ya upungufu wa madarasa, kwa sababu kila kata ingekuwa na uwezo wa kuhudumia wanafunzi katika eneo lake. Wapi shida inakuja?
Sidhani kama ni shida kama ambavyo tunaweza tukaizungumzia, kwa maana ya kwamba kama mara kwanza nilisema elimu bure ni kitu kipya, lakini tukumbuke kwamba kadiri maisha yanavyokwenda idadi ya watu inazidi kuongezeka pia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni kwamba idadi ya watu inazidi kuongezeka, hamasa pia ya serikali kuhusu elimu inazidi kuwa kubwa zaidi, kama ambavyo nilizungumzia kwamba huenda jamii ina uwezo mkubwa sana wa kuwa kichocheo cha mabadiliko pia ya hamasa ya kielimu. Kwa mfano sasa hivi kwa hali ya maisha jinsi ilivyo, kila kitu kiko wazi kwamba usipokwenda shule utaishia kuwa kama John ambaye John unamuona na mifano ipo. Kwa hiyo ni kwamba katika hali ya kawaida watu wanapokuja sasa na ile hamasa kubwa ya kurudi kwenye amini kuona kwamba msingi wa sisi kusimama ni elimu, katika uhalisia wake ni kwamba idadi ya wanafunzi ni wengi zaidi. Kwa mfano nilikuwa napata ile ripoti ya wakati imezinduliwa elimu bure kwa mara ya kwanza, Rais alikuwa anazungumzia takwimu kwamba idadi ya wanafunzi imeongezeka maradufu ya kile kiwango ambacho hakikuwahi kutokea kabla. Maana yake ni kwamba mabadiliko haya kwa kuwa ni mapya na shule zinajengwa kila siku, kwa ni badiliko la taratibu, kwa maana kwamba kama ambavyo mzee wangu hapa anajaribu kuzungumzia kwamba idadi ya wanafunzi ambao wanaandikishwa leo darasa la kwanza, kadiri tunavyosogea tujue pia kwamba hawa wanafunzi kwa kuwa ni wengi watafika kidato cha kwanza. Kwa idadi ile ya wingi wao watakapofika kidato cha kwanza, na tunaangalia wanafunzi wa nyuma yao pia wakiwa ni wengi zaidi, katika uhalisia lazima madarasa yatakuwa ni changamoto. Yes, kwa hiyo ni kwamba inapofikia hatua serikali inazidi kuongeza hamasa. Je, nini kifanyike? Moja, kama ambavyo mzee amegusia, tukisema kwamba tukae tusubirie sasa tujenge kuanza madarasa, lakini elimu huwa haisubiri.
Elimu haisubiri.
Yeah. Lakini tukisema kwamba sasa okay, hawa wanafunzi ni wengi, tuwafanyeje? Na changamoto kubwa ipo mjini. Unakuta mtoto amesoma Temeke, lakini amepata faulu, ile shule ya kata ya Temeke imeshajaa, inabidi apelekwe mbali zaidi. Anapelekwa mbali zaidi ni mzigo mkubwa. Lakini je, tunaporudi huku nyuma sasa, abakie Temeke? Hapana, kwa sababu Temeke kumejaa. Tumuache kwa maana ya kwamba tuongeze either pass mark ziwe kubwa, zi cut off. Lakini tu cut off huyu ambaye tunamwacha leo anaenda wapi kesho? Kwa hiyo pia nadhani tunarudi pale pale kwamba lazima serikali irudi ifanye takwimu za ndani zaidi kuona kwamba idadi ya wanafunzi ambao tunao, alafu iangalie na idadi ya miundombinu ama ukubwa wa miundombinu ambao utapelekea hawa wanafunzi kujifunza, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba kama wanafunzi wengi pia watajifunza kwenye darasa moja dogo, Bado pia tunachokifanya hakiwezi kufikia malengo kwa sababu evaluation ya mwalimu darasani ni ipi? Sasa hivi tunapotoka, unapokwenda shule, mimi nilifanikiwa kwenda kutembelea shule moja ilikuwa iko Njombe mji, ilikuwa ni primary school. Ile shule lile darasa lilikuwa ni kubwa, darasa kubwa la darasa kama la tatu la nne. Idadi ya wanafunzi ni wengi kiasi cha kwamba mwalimu hawezi kuingia ndani. Yaani akiingia ni pale anapita moja kwa moja mpaka kwenye ubao, kwa ni yeye na ubao wake. Tunasema kwenye ufundishaji kuna vitu gani vya kuzingatia? Tunazungumzia class management. Mwalimu anawezaje kucontrol lile darasa?
Lile darasa.
Tunazungumzia evaluation, upimaji wake mwalimu anafanyaje evaluation kwa darasa lile. Tunataka huyu mwalimu aweze kutafuta ni kwa namna gani somo lake limeeleweka, ambako hiyo sasa tunasema kwamba kuna hatua ya awali, hatua ya kati na hatua ya mwisho ya somo lake. Kwa finally ni kwamba kwa darasa lile mtoto atakwenda shule, atarudi, mzazi akiamini kwamba anasomesha mtoto na mwisho wa siku matokeo tutakuja kuyaona. Hakuna moja kati ya kisa kibaya sana ambacho sipendi hata kizungumzia ni kile kisa ambacho wale wanafunzi waligundulika almost how many percent? Seven something, eh? 60 something percent ambao hawajui kusoma na
Hawajui kuandika, hawajui kusoma, kuandika.
kuandika. Yani imagine this, yani unajua inauma. Mimi nakwambia niliona ili ilikuwa inazungumziwa Tanzania. Kwanza una feel kwamba hii ni nchi yangu ambayo inazungumziwa kwa namna hii. Lakini mbili, unajiuliza kwamba okay, tumekosea wapi? Lakini bado tunarudi pale pale tukiwa tunasubiri embe lianguke tuliokote, bado haitatusaidia sana. Badala yake tunatakiwa tulifikirie embe likiwa ni ua juu, kwa maana ya kwamba tulifanyaje ile embe toka likiwa ua ili likianguka tulikuta likiwa ni embe zuri ambalo lina uwezo wa kuuzika. Kwa hiyo na hii misingi inaanzia chini. Kwa nadhani ni kweli kwamba serikali inafanya mambo mengi sana, lakini pia irudi na kufanya takwimu za uhalisia ambazo zina uwezo wa kupelekea sisi kufikia malengo. Miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa kuzingatia ni kwamba tumekubali kuwekeza kwenye elimu bure. Lazima tufahamu kwamba kwa hali ya maisha jinsi ilivyo, ni wazazi wengi sana wanatoa watoto wao kutoka kwenye shule za watu binafsi wanawapeleka kwenye shule za serikali.
Serikali.
Kwa nini? Kwa sababu ya maisha, lakini pia serikali sasa hivi inawekeza kwenye elimu kwa maana ya kwamba si kwamba huku kwenye shule za serikali hakuna elimu, hapana. Elimu ipo, mitaala ni hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho ni kwamba serikali sasa ifahamu kama tuli estimate idadi ya wanafunzi kutoka 20 sasa watakuwa 40, tujue pia kwamba kuna ongezeko jingine la wale ambao tuliamini wako kwenye shule za watu binafsi ambao sasa wote watakuja huku serikalini. Kwa hiyo ni kwamba serikali itengeneze misingi kikweli. Wanasema kwamba una option mbili tu katika maisha, whether unapoamua kufanya jambo ulifanye katika ubora wake ama uache usilifanye. Unapolifanya katika hali ambayo haitapelekea matokeo bora, kuna watu ambao wanaathirika nyuma yake. Kwa mfano, darasa hilo lenye ambalo lilitakiwa kuwa na uwezo wa kumiliki labda wanafunzi 45, sasa wanafunzi 120, effectiveness yake ya wanafunzi kujifunza ni ndogo. Tunamtarajia huyu mtoto ataingia pale darasa la kwanza, ataondoka akiwa na uwezo mdogo, ataingia darasa la pili, ataondoka akiwa na uwezo mdogo, atakwenda huyu mtoto mpaka atafika darasa la saba, bado still uwezo wake ni mdogo.
Uwezo.
Tunasema okay, tutakwenda tutafika, tutakuwa na form 4, tutakuwa na form 6. Tunakuwa na form 6 gani? Huyu ambaye amemaliza form 6 ni mwanafunzi mwenye uwezo gani? Ametengenezwa kwenye misingi ipi? Na tunarudi kule kule kwamba kama tunataka tuwekeze kwenye elimu, investment ya elimu ni investment kubwa sana na ni investment ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima tusimame kuona kwamba wilaya ya Temeke kwa mwaka huu tume waandikisha watoto wa darasa la kwanza 4800. Kama ni 4800, je, tunawatarajia wanafunzi wangapi watamaliza darasa la saba? Watakapomaliza darasa la saba watakwenda sekondari. Je, shule za sekondari za kuaccommodate wanafunzi hao zipo?
Zipo. Sawa sawa.
Ndio.
Mwalimu Suleiman Salum ameeleza vizuri mipango hiyo na Nini ambacho anashauri, kwa sababu yeye amekuwepo kwenye sekta hii ya elimu na anaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Hawa ni darasa la saba.
Ndio.
Na sasa watakwenda kidato cha kwanza.
Ndio.
Tutakuja tena kusema tunaongeza, tuna upungufu wa madarasa.
Ndio.
Tunafanya nini?
Kama alivyosema Brother Salum hapa kwamba kwanza ni bora tuende tuwapeleke wote.
Lakini yeye amesema tuwapeleke, lakini katika mazingira ambayo mwalimu anaweza kufanya management.
ndio Naam.
Kwa maana ya kwamba kuweza kuwafundisha wanafunzi wakaelewa kwa vitendo, zile skills zote ambazo mwalimu ambazo anataka kufanya darasani anaweza kuzitekeleza katika mazingira hayo. Ndio alikuwa anazungumza hayo.
Ni kweli. Mimi nakubali.
Hatuwezi kusema tunaendelea tu.
Ni kweli. It's a process. Nilianza kusema ni mchakato. Kwanza huwa kuna ukiingia vitani, unakwenda kuikabili vita ulionayo. Kuacha watoto kwanza wana haki ya kupata elimu. Hiyo kuacha watoto wasipate elimu ni kukosea. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba wote waende kupata elimu. Wakati wameanza kuwa wanapata elimu,
Elimu ya namna gani sasa? Elimu ya ile takwimu ya kwamba mwanafunzi anajua anamaliza hawezi kuandika wala kusoma.
No, kinachotusumbua sasa, tulianza vizuri mwanzoni, ni kwamba idadi kubwa ya watoto wanaonekana wamechaguliwa kwenda sekondari.
Hakika.
Sasa kufikiri kwamba elimu ambayo wanaipata haipo vizuri sana wakati tunasema wamechaguliwa kwenda sekondari, tutakuwa tunakosea. Tutakuwa tunakosea. Ni kuangalia tu ni namba kwa kiasi gani ambayo wameshindwa kuchaguliwa kwenda sekondari na sababu ni zipi ambazo zimewafanya hawa wengine washindwe kuchaguliwa kwenda sekondari. Lakini kwa maana ya safari ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu na kwa wingi huu ambao wanachaguliwa kwenda sekondari, maanake kuna mahali fulani tunafanikiwa. Kuna mahali fulani tunafanikiwa. Sasa ni swala la kuangalia tuendelee kufanya nini ili tufanikiwe kwa 100% kwamba wote ambao wanamaliza elimu ya msingi waweze kuchaguliwa kwenda sekondari, wapate elimu ya pili. Sasa kama anavyosema Brother Salum, na ni kweli kwamba wakati unakuwa unapanga lazima kuanza kufikiri watakwenda wapi. Sasa tukiangalia Dar es Salaam tunaona shida ya watoto wengi na mazingira ya eneo letu kwa karibu yamekuwa hayawezekani kwa urahisi. Inawezekana, lakini kwa kuwaondoa watu kwamba hameni kwenye eneo hili ili tuweze kuweka shule hapo, jambo ambalo pia lina gharama yake kama alivyosema Brother Salum, na ni kweli elimu ni gharama kubwa mno. Kama mipango haikupangwa tangu mapema kuhakikisha kwamba lazima tunategemea baada ya miaka 20 eneo hili kielimu litakuwa haliwezi kuwa tunafanikiwa sana. Kama mipango hiyo haipo tunapotea. Lakini kwamba kadri tunavyoendelea lazima serikali pia ihakikishe kwamba sasa tuwe na plani ya kwamba katika maeneo ambayo kabla hayajavamiwa na ujenzi wa watu lazima kuweka maeneo ambayo yanaweza yakasaidia jamii. Kwa sasa kwa Dar es Salaam hiyo ni shida, lakini naiona effort, maana mimi niko Temeke hapa. Kwa mwaka jana kuingia mwaka huu karibu shule 6 za sekondari zilihakikisha kwamba zinafanya nini, zinapatikana na zinapatikana kwa maana ya kwamba sasa idadi tumepata bandari hapa, baadhi ya maeneo watu wamehamishwa kwa maana hiyo ili wapishe ongezeko la bandari, lakini yale maeneo yote ya shule yaliachwa shule hizo zibaki. Sasa kwa sababu watu wamehama, unajikuta kwamba zile shule zilizokuwa za msingi zimepata kubadilishwa ili ziwe za sekondari ziweze kuwasaidia watu wanaoishi katika eneo husika.
Salum.
Naam, naam.
Kwa nini watu wa binafsi, wamiliki wa shule binafsi wasihakikishe basi wanapunguza makali, kwa sababu na ada kwenye hizi shule binafsi imekuwa ngumu sana, ndio maana sisi tunakimbilia kwenye hizi shule za nani, ingawa watu wengine wanapenda hizi shule binafsi.
Ya, ni kweli kama mzee wangu anachozungumza hapa. Bado kama mara kwanza nilisema elimu Si mzigo ambao tunauacha moja kwa moja kwa serikali. Tukiipa serikali mzigo mzito wa kufanya kila kitu, bado sisi bado tuna ile mindset ya kuamini kwamba serikali inapaswa kufanya, serikali inapaswa kufanya, serikali inapaswa kufanya, serikali inapaswa kufanya. Ni kweli pia serikali inapaswa kufanya, serikali inapaswa kukumbushwa, serikali inapaswa kukemewa. Hili swala la elimu bure na huu mzigo ambao tunauona, chochote kile ambacho kikiingiza kwenye jamii kwa mara ya kwanza, hata nyumba, ukiwa unaishi nyumba fulani ya kupanga ukahama kwenda kwenye nyumba nyingine, hata ukubwa wa mapazia tunaweza usiendane na madirisha. Kwa ukashangaa una mapazia yako huwezi kuyatumia, unalazimika kwenda kununua mapazia mengine. Kwa badiliko lolote linapofanyika, hatutarajii kuona kwamba ndani ya miaka miwili, mitatu, minne kila kitu kikawa kiko settled. Sasa Tanzania tuna elimu bure, tuna madarasa ya kutosha, walimu wa kutosha, miundombinu iko vizuri, yani ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili mitatu. Hapana, tunaamini kwamba ni badiliko la taratibu. Kadiri tunavyokwenda zaidi, tunaona hapa kuna mapungufu, wadau wa elimu wanapiga kelele, CWT wanapiga kelele, walimu wanapiga kelele, serikali inakwenda inajaribu kurekebisha, tukirekebisha A kesho tukarekebisha B, kesho tukarekebisha C. Baada ya miaka 5, 6, 7, 8 tunasema ya sasa Tanzania tuna elimu ambayo inaweza.
Ndo nasema bwana, kwa nini hizi shule binafsi
Lakini sasa kwa sasa hivi tunaporudi kwenye swali lako sasa, shule binafsi zipunguze makali kwa maana ya kwamba gharama zao ni kubwa, kwa maana ya kwamba zipunguzwe. Hata pia nakumbuka mwaka almost miaka kama mitatu ya nyuma kulikuwa na hiyo kwamba kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wengi zaidi, ambao inabidi kimbilio lao kubwa liwe ni shule za watu binafsi. Kwa shule za watu binafsi zisiwe na mamlaka ya kupanga chochote ambacho wanajisikia. Mimi nataka ada milioni 10, mimi nahitaji ada milioni 5. Lakini yeye yule anayo sababu yeye atakwambia kwamba mimi nazungumzia running cost, gharama za kuendesha shule ni kubwa. Sawa, atakwambia kwamba natakiwa nijue nahitaji mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri natakiwa nimlipe vizuri. Nahitaji mwalimu ambaye nitamlipa milioni 1. Nahitaji mwalimu ambaye nitamlipa laki nane tisa. Nahitaji shule nzuri. Mzazi anapofika kwenye shule yangu aone jengo zuri, madarasa mazuri, vifaa vya kujifunzia na kufundishia vizuri, ambazo zote kwake atakwambia ni investment. Amewekeza. Anahitaji pesa kuipata kutoka wapi? Kutoka kwenye kile ambacho atakusanya. Lakini kweli ni kwamba bado naungana na wewe kwamba sasa hivi pia wamiliki wengi wa shule wanajaribu kuangalia hali ya maisha ilivyo na kuona kwamba kuna kila sababu ya kutengeneza uwiano wa ada. Ndio maana ada kwenye shule za watu binafsi haziko, yani hakuna the flat rate kwamba ada shule binafsi ni milioni 1. Hapana. Mwingine huyu kulingana na mazingira ambayo shule yake ipo atalazimika kupunguza ada. Huyu kulingana na mazingira ambayo shule yake ipo atalazimika kuongeza ada. Huyu kulingana na namna ambayo shule yake ipo. Ni sawa na mtu leo hii akija kuambia kwamba bwana, mimi nataka nikanunue smartphone. Ni bei gani? Jibu la smartphone ni bei gani? Halipo. Sawa, kwa sababu smartphone bei gani itategemea wewe unahitaji smartphone gani. Mtu akija kwa bwana, mimi bwana ase da Jamali, niko na pesa hapa nahitaji nikanunue gari. Shilingi ngapi gari? Wewe gari bei ya gari moja. Actually hakuna. Lakini mimi bado naamini serikali yetu inajitahidi sana. Sana. Kwa sababu ni kweli tukiangalia hali wakati tunaanza ku apply elimu bure, kwanza wazazi kupokea elimu bure. Wazazi waliamini yani elimu ni bure. Yani sijui, yani sio elimu bure, yani sio elimu gharama zake. Sasa hakuna. Watu wakahisi ile elimu ni bure. Yani sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yani kwa sababu ni kwamba nilikuwa najaribu kutoa mfano moja kwamba umeenda sehemu umefika kuna kitu kilikuwa kinauzwa, yani wewe unafahamu kabisa kwamba ili nipate elimu natakiwa niingie gharama A, B, C, D ili niweze kusoma, hata kama ni gharama ndogo. Kwenye marketing tunasema kwamba kadiri unavyokifanya kitu kuwa na gharama ndogo zaidi, unahitaji kuwa na hamasa kubwa ya kuwaeleza watu umuhimu wa hicho kitu. Otherwise wataamini kwa kuwa kina gharama ndogo basi hicho kitu kina thamani ndogo. Kwa hiyo pia bado jamii inatakiwa iamini kwamba elimu Bado ni bora na tunahitaji jamii iweze kuelimika zaidi na kwa maisha ya Kitanzania. Ndio maana serikali ya awamu ya tano ikaja na sera ya kwamba hapana, kama tunahitaji kutengeneza taifa lenye wasomi ili tuweze kufikia malengo ya serikali ni lazima turudi tuelimishe jamii. Tunaelimishaje jamii? Jamii yetu ikoje kimaisha? Jamii asilimia kubwa ni watu wenye maisha ya chini. Serikali ikaona hapana, mimi kama serikali nitabeba mzigo wote wa elimu, ni gharama kubwa sana sana. Sasa wakati huo serikali ina invest sana kwenye elimu, bado mzazi, jamii, mwalimu na mwanafunzi ni lazima wao kama wao wasimame. Kama hapa tunapozungumzia maeneo hakuna, lakini unaweza kwenda sehemu ukakuta kuna bwana Joji ana eneo kubwa ambako ni shamba tu ambako kule. Kwa kama jamii ikiwa pia ina hamasa kubwa, of course tunaona kila siku kwenye taarifa ya habari baadhi ya watu wanajitolea, bwana mimi najitolea eneo langu hili lijengwe shule. Na ndio pale tunasema sasa jamii hiyo inaelimika. Kuna baadhi ya wazazi wanasema kwamba sisi tumeamua kujenga shule kwa nguvu yetu sisi kama wazazi. Maana nasema sasa hapa jamii inaelimika. As what nilisema mara ya kwanza, badiliko la elimu ni investment ya miaka mingi na ni badiliko la taratibu. Hatuamini kwamba baada ya miaka miwili tutakuwa sasa tumestabilize, sasa tuna nchi moja ambayo tunafanana na Marekani sasa we have almost everything. Hapana, ila ninachokiamini ni kwamba kikweli serikali inafanya jitihada na ni lazima wakati serikali inafanya jitihada haya yote ni lazima tuyaone, kwa sababu ni sawa na maji. Maji yanapokuwa yanashuka sehemu kwa kasi zaidi, ukingo ulioweka unatakiwa uimarishe kila siku ili uhakikishe kwamba una uwezo wa control yale maji yanayoshuka. Lakini bado tunarudi kule kule kwamba kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Tunapozungumzia hii skendo ambayo sitaki hata kuikumbuka, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaniuma sana kwamba watu wamekwenda sekondari hawajui kusoma na kuandika. Filtration yake ilikuwaje? Nani alihusika? Darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba, na bado akafanya mtihani wa taifa huyu mwanafunzi, na bado akaenda sekondari akiwa hajui kusoma na kuandika. Tutakiwa tuyaone haya mambo wakati Tanzania inapata uhuru, tuseme kwamba okay, ni hivi, lakini sasa hivi ipo. Lakini naamini kwamba kupitia kwenye hili tunasema kwamba kila siku tunaishi kwa kujifunza. Kupitia kwenye hili serikali itasimamia, kila mmoja atakuwa answerable kwa nafasi yake. Hatutarajii kuliona hili linatokea sehemu nyingine, lakini pia tunarudi pale pale nyuma, mzazi na jamii husika, tunafanya nafasi gani kwenye kujifunza kwa mwanafunzi?
Sawa sawa. Mwalimu Suleiman Ikomba, Msikiliza Salumu akijaribu kueleza namna ambavyo hizi shule binafsi zinaweza zikapunguza makali.
Naam.
Unafikiri ni wakati mwafaka sasa kuwa na wa kupata watu wa kusimamia hizi shule binafsi ili kuwa na wastani wa ada ama karo ambazo zinaweza zikawa zina tahafifu kwa kila mtu? Kwa sababu sasa hivi shule fulani binafsi ina ada kubwa, shule fulani ina ada kubwa. Kama alivyosema Salum kwamba ukimuuliza kwa nini anakuambia uendeshaji wa shule hizi ni gharama kubwa. Unafikiri sasa ni wakati sasa kuweka ada elekezi?
Sidhani kwangu mimi ni kwamba kutoa uhuru wakati mwingine inakuwa ni nzuri sana. We hapo ulipo una uhuru wa kuchagua ufanye lipi au hili, na hata wao kutoa ada elekezi moja kwa moja. Shule hizi zinatofautiana. Brother, inawezekana wewe una VX na mtu mwingine ana gari tu nyingine ya kawaida, lakini ni kutokana na namna ambavyo wewe unadhani hiyo kwako iko ndio sawa.
Hii tutasema elimu si huduma.
Ya. Elimu ni huduma na hata hiyo wanaofanya ni huduma. Ukweli ni kwamba gharama za uendeshaji katika shule hizi zinatofautiana. Na mtu anasema lazima niwe na shule yenye kiwango hiki. Na shule yenye kiwango hiki maanake you have to hire, lazima uwe na watu ambao wana uwezo wa juu, na mtu mwenye uwezo wa juu lazima alipwe vizuri.
Shule inakwenda mpaka milioni 5. Mtoto
Sasa mimi nachoweza kusema na mimi najua hii inakwenda kutokea. Serikali ambacho inatakiwa ikifanye kwa sasa ni kuhakikisha kwamba Tunakuwa na walimu kwenye shule za serikali ambao ni very competent. Tukishawapata hao, wale wajamaa watashuka tu, kwa sababu wewe uliyekuwa unampeleka mtoto kule hutampeleka. Unampeleka kwa nini? Kwa nini unaacha hii unakwenda huku? Ni kwa sababu ya sentensi kama hizi ambazo kwa sasa zimepungua. Hii habari ya watoto kwamba wanaweza wakaenda sekondari bila kujua kusoma wala kuandika, hiyo kitu imepungua. Na mimi nalipongeza sana Baraza la Mitihani ya Taifa. Kazi unayofanya ni kubwa sana. Dr. Msonde.
Ipo lakini imepungua.
Sina takwimu halisi, lakini mimi ni mmoja kati ya wakuu wa shule. Nikwambie kitu ambacho kwa mfano mimi nakifanya. Na kama inaweza, sijui kama wote au inaweza ikawezekana ni sawa. Lakini moja ni kwamba kuanzia watoto wanapofika wanapoanza tu darasa la kwanza, anza kumfundisha kujitegemea. Anza kumfundisha. Huo unapaswa kuwa ni mkakati na mimi nafikiri nimefanikiwa kwa sababu naongea na wazazi hivi kwamba moja kati ya shida ambayo imekuwa ikipatikana kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, watoto wamekuwa wakikaa pamoja. Wanapokaa pamoja, ukiwapa mtihani, hii habari ya Bwakila na Dula, kama watu wanasikia hiyo, anamwangalilia mwingine. Na iliyokuwa mbaya ni kwamba mtoto ambaye mtoto akipeleka majibu matokeo nyumbani ya mtihani, mzazi anafurahi bila kuanza kufikiri na kujua kwamba hizi alama alizopata mwanangu huko shuleni za kwake au amezipata kutoka kwa mtoto mwingine. Mzazi anafurahi. Tumeanza kuipiga vita hiyo. Na lazima uwe ni mpango mkakati wa shule, walimu, mzazi na mtoto ajue. Ikifika siku ya mtihani, nitakaa peke yangu. Nikiendekeza ujinga wa kutazamia, nikiwa naendelea na mazoezi ya kawaida darasani, mwisho wa siku nitapata 0 au 1. Huo mkakati ukisimamiwa na walimu na wazazi, viongozi kamati ya shule pale kwenye kituo penyewe, acha habari ya kuzungumzia kitaifa, hapo kwenye shule lazima tufanikiwe. Na tunafanikiwa. Mtoto anaanza from the very beginning, anaanza kujua kabisa kwamba siku ya mtihani nitafanya mwenyewe. Ni afadhali utumie, watoto ni wengi sana, utumie wiki 2 au wiki 3 kwa kufanya mtihani. Let's say kwenye shule yangu vyumba vya madarasa ni 13. Idadi ya madawati yapo kama 280. Darasa moja likiwa na watoto 270. Maana yake siku hiyo watoto wengine wote wakae pembeni. Vitumike vyumba vyote kwa idadi ya madawati, akae mtoto mmoja mmoja kwenye mtihani. Na umeongea na wazazi, unawaambia mkakati huu ambao tumeuanza, ukimwona mwanao anakuletea maksi 10 kati ya 50, ujue hizo ndio za kwake. Wala usimpige wala usigombane naye. Njoo tuzungumze, tuone namna ya kumfanya huyu mtoto awe na uwezo wa kujitegemea mwenyewe ili aweze kufanya vizuri. Ukiuweka mkakati huo, mkausimamia, wazazi, walimu na watoto wakajua hivi ndivyo ilivyo, kidogo kidogo wenyewe wataanza kutofanya mchezo kidogo kidogo, na kuwaambia wazazi, mmotishe mtoto huyu anapopata 10, mwambie jitahidi upate zaidi ya hapo. Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho nimewahi kuambia wazazi.
Kwanza shule yako ni unasimamia shule ya serikali au ya Ya serikali.
Ya serikali, ya serikali. Yeah.
Unaonekana mwalimu umefanikiwa sana.
Ya serikali. Of course siwezi kusema vibaya, nashukuru. Nimewaambia wazazi na tumekubaliana. Na mimi nataka kukwambia wazazi wameanza kujua, wameanza kukubali, wameanza kuelewa kwamba usimamizi wa shule unatuhusu sisi wenyewe. Kama mtoto wangu hafanyi vizuri, lazima nikatake kujua kwa nini. Na kama anafanya, anaonekana anafanya vizuri, mzazi anajiuliza ni kweli? Ni yeye? Nimewapa technique moja hivi kwa mfano wazazi, nikawaambia mtoto akirudi nyumbani ukakagua madaftari yake, ukaona amepata tiki. Of course wazazi wanajua hii hapa ni tiki, maana yake ndo kapata, ikiwa X maana yake kakosa. Nikamwambia chukua maswali yote ambayo amepata tiki, ndio uyachukue hayo maswali, umpe homework mwenyewe nyumbani. Halafu wewe unakaa tu unamwangalia amekaa peke yake, yale aliyopata shuleni muulize tena wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Yachukue, mwambie mwanangu leo nataka nikupe homework. Halafu muulize, utajua Hicho alichopata kutoka shule ni cha kwake au sio cha kwake.
Amen. Mwalimu, hapo unaongea kuhusiana na kuboresha mazingira mazuri ya hizi shule za serikali ili kupunguza hili wimbi la manunguniko na hizi ada elekezi, si ndio maana yake?
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Kwako Salum, unadhani ni sawa sawa ama iko haja sasa ya kutengeneza utaratibu?
Nimependa sana
Shule zinakwenda mpaka milioni 6 7 za msingi.
Kwanza kabisa Bwana Jamal ni kwamba tukianza na Jamal. Jamal yuko Azam TV. Bwana, unajua kwa nini Jamal yuko Azam TV? Kwa sababu ni soko huria na yeye ameona kwamba mimi kwa uwezo wangu nikifanya Azam TV ni nzuri zaidi. Lakini nachorudi ni pale pale kwamba nini cha kufanya ni kumwambia muuzaji wa duka la pili kwamba punguza bei ili mimi niuze, au ni wewe kuboresha unachokiuza, si ndio? Kwa hiyo tunarudi ni pale pale kwamba kama serikali itaboresha elimu, kwa nini mzazi anatoka na kwenda kwenye shule za watu binafsi? Ni kwa sababu anaamini mtoto wake atakachokipata kwenye shule za watu binafsi ni bora zaidi kuliko kile ambacho atakipata kwenye shule za serikali. Kwa hiyo kama shule za serikali zitarudi na kuboresha mazingira mazuri, huyu mzazi atamtoa mtoto kule shule za watu binafsi, atamrudisha huku serikalini. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba kwa kuwa serikali ina lengo la kwamba kila mtoto apate elimu, mtoto apate regardless kwamba amekwenda kuipata serikalini ama kwa shule binafsi.
Apate
Kwa hiyo ni kwamba hivi. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba serikali iboreshe mazingira mazuri badala ya kuuzia tax shule za private, ili yule mzazi ambaye ataona yale mazingira mazuri yaliyoboreshwa huku nyuma atarudi. Lakini kama nilivyozungumzia mara ya kwanza, miongoni mwa vitu ambavyo lazima tuvizingatie ni kwamba sasa hivi mtoto anakwenda kuandikishwa darasa la kwanza, anaanza shule. Tuna mtoto ambaye ndo anaanza shule, mtoto ambaye anatarajia kumaliza na mtoto ambaye yuko katikati ya masomo. Nini nafasi ya mzazi? Nini nafasi ya jamii? Wakati unamtoa mtoto wako anakwenda kuanza darasa la kwanza, anapoamka asubuhi, mnazungumzia nini kuhusu yeye na shule? Wewe kama mzazi una nafasi gani za matokeo bora ya mwanao? Tukiangalia miaka ya nyuma, sisi wazee kidogo tulisoma zamani, ilikuwa darasa likiwa na wanafunzi 50, anafaulu wanafunzi wawili ama mmoja, wanafunzi 48 wanabaki nyumbani. Sawa. Ni kweli wanafunzi wale walikuwa wanafaulu wachache, shule zilikuwa ni chache. Unanipata vizuri nani Bwana Jamal? Kwa shule zilikuwa ni chache na kweli mchujo wa wale wanafunzi ulikuwa ni wa hali ya juu, lakini wale ambao tunawaacha kwa tukiamini kwamba hawajafaulu, tunataka waende wapi?
Hawajafaulu, ya.
Wakafanye nini?
Tunatengeneza nini?
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ni kwamba mzazi unatakiwa uhakikishe kwamba wewe nafasi yako kwa mtoto wako, kwa kile ambacho unatarajia mtoto wako awe kesho, ni lazima ukipiganie. Ijalishi wewe mzazi umesoma ama mzazi haujasoma. Kuto kusoma kwako wewe kusikupelekee kuamini kwamba mimi sina elimu, kwa nikae pembeni niwaachie walimu jukumu lao la kumwelimisha mtoto. Kumbuka kwamba wewe nyumbani kwako una mtoto mmoja, unampeleka shule kwa mwalimu ambako mwalimu mheshimiwa hapa shule yake ina wanafunzi labda 1500. Unanipata vizuri? Kwa hiyo na hilo hilo darasa lina wanafunzi 40, 60, 50, 80. Lakini mwalimu ana play part yake kubwa kuhakikisha kwamba anafundisha wale wanafunzi, anawapatia classwork, anawapatia homework, mtoto anakwenda nyumbani. Anapofika nyumbani, mzazi una nafasi gani? Toka mtoto anapokuja kesho anakwenda shule. Wazazi tupate muda wa kukaa na watoto wetu. Tusiache ule uhuru, mtoto amerudi nyumbani, amewasha TV, tamthilia. Nipata vizuri? Hana muda wowote. Mzazi anaamini kwamba ametoka ameenda kibaruani asubuhi, mtoto ameenda shule ndio, amerudi ndio, amelala ndio, asubuhi kamka amekwenda. Kwa hiyo tunaendelea kuendesha hilo gurudumu. Mwisho siku tunakuja kumlaumu mwalimu bila kuangalia pia mzigo ambao mwalimu anao. Lakini wazazi, toka unaanza kumwandikisha mtoto wako kwa mara ya kwanza, mjaribu kumtengenezea dhana kwa nini anakwenda shule, kwa nini.
Si kwamba anakwenda shule kwa sababu ni utamaduni wa watu kwenda shule. Hapana, kuna kitu ambacho anatarajia kukipata kutokana na yeye kwenda shule. Kwa hiyo hiyo itamjenga anavyokuwa, kuna kitu kinamgusa kwenye kichwa chake kwamba natakiwa niende shule kwa sababu kuna kitu nakihitaji nikifikie. Na hiki kitu ninaweza kukifikia sio tu kwenda shule, ni kuwa na matokeo mazuri. Mimi nikikupa mfano, wakati nasoma nikiwa primary, nilikuwa naishi na bibi yangu, support ya uncle na vitu vya namna hiyo. Miongoni mwa kitu ambacho ilikuwa ni motisha kubwa kwangu ni kwamba kama sitakuwepo kwenye mwanafunzi wa kwanza mpaka wa tano, basi sitanunuliwa nguo za sikukuu. Lakini pia familia ilikuwa inaniaminisha kwamba good life, yani maisha mazuri ni gharama kuliko maisha ya kuwa huna.
Motisha
Kwa hiyo ni kwamba anaamini kwamba hicho, na ni kweli kwamba mitihani matokeo yametoka, uko nafasi ya 6, basi mwaka huo utavaa nguo zako za sikukuu za zamani. Ingawa wazazi walikuwa wanaamini kabisa kwamba sitakiwi, yani mimi tu ndio wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza, kwamba kuna wanafunzi wengine, lakini wao walikuwa wanaaminisha kwamba ni lazima, yani swali lao la kwanza najiuliza kwamba nini tofauti yako ya wewe kuwa watatu na mwanafunzi ambaye kawa wa kwanza darasani. Kwa hiyo ni kwamba hamasa ya jamii, na ndio maana sasa hivi kama tusipokuwa makini tutaendelea kutengeneza huu mpasuko. Familia ambayo ina vision ya elimu itaendelea kutengeneza wasomi, na familia ambayo haina vision ya elimu itaendelea kuwa na watu ambao hawakusoma. Kwa hiyo maisha yataendelea hivi hivi, tutakuwa na mpasuko mkubwa.
hawakusoma.
Mwisho wa siku ni kwamba hawa ambao walishindwa kumtengeneza mtoto, ndio mtoto huyu ataacha shule, atakuja kuwa tena adui wa huku. Huwa naambiaga walimu kwamba usipomwelimisha vizuri mtoto wa mwenzio, unatengeneza mkwe. Yaani unamtengeneza mkweo ambaye hajaelimika. Yaani ama yule binti ambaye hukumwelimisha atakuja kuolewa na mwanao, ama mwanao atakuja kuoa binti ambaye hakuelimisha.
Sasa
Kwa kila mwalimu asimame kwa nafasi yake kuona kwamba kila mwanafunzi, iwe ni mtoto wangu iwe sio kwangu, natapaswa kumwelimisha kama ambavyo namwelimisha mtoto wangu. Wakati huo jamii, mzazi naye anaongeza hamasa. Basi mwisho wa siku hivi unamkuta leo saizi mtoto yuko Manzese wapi huko, ni muda wa darasani kabisa. Watoto wapo mitaani wameenda kucheza pool table, wameenda kufanya lakini ni kwamba je, mzazi sasa hivi anaenda hawa ni watoto wapi?
Muda wa darasani,
Wa shule fulani hapo. No, nobody cares. Zamani ilikuwa ukimkuta mtoto popote unapomuona, huu ni muda wa shule, unakata bakora. Nipata vizuri? Sasa watoto wakaona kwamba kumbe hata jamii ambayo inaishi nayo inanihamasisha kusoma. Lakini leo hii watoto wanatoka Temeke sijui wapi wanakwenda Mwembe Yanga, kuna sehemu wanakaa na kupiga story na kucheza kamari.
mzazi unapita tu
Mzazi unapita ukiamini kwamba yule si mtoto wangu, ila kumbuka yule ni mkweo wa miaka wa baadaye.
si mtoto wangu wa baadaye. Mkwe wa baadaye. Mwalimu Suleimani Ikomba, unajisikia raha wewe mkuu wa shule, unajisikia raha unapo shule yako mwanafunzi anapomaliza hajui kusoma wala kuandika?
Naam. Sasa ukisikia raha wewe hauwezi kuwa mtu wa kawaida kama kiongozi.
Kwanza hiyo hali ishakukuta kama mkuu wa shule?
Kama hapana. Na katika muda ambao umebaki sidhani kama itakuja kutokea. Kwa sababu jambo ambalo lazima nihakikishe, of course na serikali kama unafuatilia imesema mtoto asitoke darasa la pili akiwa hajui kusoma na kuandika. Ndio mkakati.
Sasa wapi wenzako wanaposhindwa? Kwa sababu takwimu zipo hizo, kuna baadhi ya watu na hiyo ndo hali halisi kwamba kuna baadhi ya wanafunzi mpaka wanamaliza darasa la 7 hajui kusoma wala kuandika.
Ndio. Ya, lazima kuwa kuna kitu fulani kimeharibika hapo katikati. Kama anavyosema Brother Salum hapa kwamba kuna wajibu wa mzazi, wajibu wa mtoto mwenyewe ambaye anafundishwa, lakini wajibu wa mwalimu, lakini pia na serikali inayozunguka kwa ujumla, kwa sababu kuna mkakati wa kiserikali hata katika vijiji kuna mkakati wa serikali ya kijiji kwamba watoto wetu wote lazima waende shule. Sasa tamko likitoka juu, yule aliyoko kwenye ground pale ndo anayetakiwa asimamie. Sasa mahali fulani nadhani kuna namna fulani ya kushindwa kusimamia na au mzazi ha make sure kwamba mtoto wake amekwenda shule kwa wakati wote.
Wewe mbona umefanikiwa?
Nimefanikiwa kwa sababu anyway, labda niseme wapo watu ambao wanaliangalia darasa la 7 au la 4, madarasa ya mitihani, wanaacha darasa la kwanza na darasa la pili kwamba bado wakifika huku wataweza. Huu ukweli ni kwamba, ngoja nikupe moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha mtoto awe mtoro. Ni kwa sababu akiingia darasani Amekosa ule uwezo wa utambuzi wa mapema. Na kwa sababu ameukosa, wakati unajua kadri unavyopanda darasa kutoka dogo kwenda kubwa, mambo fulani yanabadilika.
Yanabadilika.
Kwa hiyo kama haya ulipokuwa mdogo umeshindwa kuyapata, ukienda tu hatua inayofuata utapotea kabisa. Kwa hiyo lazima mkakati uwe ni kuhakikisha kwamba darasa la kwanza na darasa la pili lazima mtoto atoke hapo kwenda darasa la tatu. Maana akishafika darasa la tatu ana masomo zaidi ya yale yaliyokuwa yanafundishwa pale. Kwa hiyo lazima kuwe na mkakati huo. Kwa hiyo nasema labda nafanikiwa kwa sababu natamani mkakati huo kwangu ni wa lazima. Na hata
Kwa hiyo swala hapo ni usimamizi.
Of course. Swala ni usimamizi. Serikali kwa mfano sasa hivi imehakikisha baada ya kuona hiyo shida imetokea, imeshahakikisha kwamba inawachukua walimu waende kusomea kusoma, kuandika na kuhesabu. Imeinvest hapo na ime make sure kwamba kila shule lazima walimu waliopata kozi hizo wapo. Sasa hapa shuleni of course tunasema wingi wa watoto. Sasa wakati unakuwa na wingi wa watoto, mwalimu mzuri ni yule anayechambua kwa watoto wangu mpaka mwezi wa 4 hawa already wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu, sio issue kubwa kwao. Lazima concentration sasa, yani lazima mwalimu ahakikishe hawa wasiojua ndio awape kipaumbele ndani ya darasa ile, wala sio kutangaza. Maana ukitangaza atakuwa kwa hiyo watoto wetu saizi wanaendelea maada wameshajua kusoma na kuandika ndio hakuna kinachoendelea. Hapana, lazima umake sure kwamba wote wanatoka darasa moja kwenda jingine wakiwa wanaweza. Shida tu ni kwamba tuna watoto wengi na lazima serikali iangalie walimu. Hiyo lazima Lazima iongeze walimu kulingana na idadi, kwa sababu watoto wadogo kwa kawaida wanatakiwa wafundishwe wakiwa wachache ili mwalimu aweze kuhakikisha kwamba wote wanafahamu.
Iongeze walimu.
Ukiwa na chumba kimoja ambacho kina watoto 130 alafu yupo mwalimu mmoja, kwanza huwezi kusema mwalimu ameshindwa hiyo kazi yake. Atakuwa amefanya kwa kiasi kikubwa, lakini mazingira yanasababisha ashindwe.
Haya, tunamaliza hivyo na Mwalimu Suleimani Komba, huyo ni mwenyekiti wa chama cha walimu Temeke. Tunakwenda huu ndo msimu wenyewe huu. Msimu wenyewe wa kuwapeleka watoto shule huu.
Yes.
Yeah, kitu kingine kikubwa ambacho tunaweza tukakiongezea pale. Mimi nadhani hii Tanzania ni yetu. Elimu tuliokuwa nayo ni ya kwetu, watoto ambao tunahitaji kuelimisha ni watoto wetu. Wakati tunasubiri kupata solution ya kudumu, tusisimame.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba sasa tuna watoto 130 darasani. Sawa, walimu ni wachache, hawawezi kuelimisha. Tufanye nini? Ni lazima mwalimu aji update zaidi. Kuna program ambayo anaanzisha sasa hivi Taasisi ya Elimu Tanzania inaitwa CPD, Continuous Professional Development, kuwa update walimu kila siku kuwa wa kisasa zaidi. Watoto wameandikishwa, ni watoto iwe ni 150 iwe ni 140. Kumbuka ni mtoto wa Kitanzania na ana haki ya kupata elimu. Walimu wajaribu kutumia mbinu mbadala za kufundishia. Tunasema miongoni mwa kazi ngumu sana ambayo inatumia akili nyingi ni ya ualimu, na kazi rahisi pia ni ya ualimu. Inategemea wewe uliipokeaje. Mwalimu anaweza kuona badala ya kuwa na darasa kubwa la watoto wale, akatengeneza structure ya kuwagawa wanafunzi. Hawa wakaja asubuhi, hawa wakaja mchana. Sawa? Lakini pia anaweza wa kutumia open space, kuna viwanja, kuna nini. Ni namna gani mwalimu anaweza kuwa creative, anaweza kuwa mbunifu zaidi. Sababu lengo ni kwamba wakati tunasubiri solution ya serikali, serikali kutengeneza miundombinu inayokubalika kwa kulingana na watoto wa Tanzania nzima. Tunazungumzia nchi hapa, hatuzungumzii kata, tunazungumzia nchi. Ni badiliko ambalo litakwenda taratibu zaidi. Tusikae tukasema kwamba okay, sasa tunasubiri sasa serikali ije iongeze madarasa. Hapana, nadhani jamii pale ambako wanaweza kujenga madarasa waisaidie serikali, lakini pia mwalimu awe mbunifu zaidi. Kuna namna ambavyo anaweza kuwafundisha watoto, akawatoa akawaweka kwenye uwanja, akatengeneza sessions. Ni bora ukatengeneza session tatu Za kwamba hawa wataingia saa 2 mpaka saa 4, hawa watakuja let's say saa 6 mpaka saa 8, hawa watakwenda saa 10 mpaka saa 11, lakini unachokideliver kiweze kufikiwa kwa 100% kuliko kuwaweka wanafunzi wengi sehemu moja wakati wa deliverance yako kwao ikawa ni ndogo sana.
Ikawa business as usual.
Yeah. Kwa hiyo yes.
Shukrani sana Mwalimu Salum Njama, afisa mradi wa Teacher Junction. Akimalizia hivyo, ni mdau mkubwa sana wa masuala ya elimu. Salum Njama, tumekuwa naye sana katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini tutaendelea kuwa naye. Unajua huu ni msimu wa kuhakikisha basi kila mzazi anampeleka mwanaye shule kama ametimiza umri wa kupelekwa shule. Na nilikuwa na Suleiman Ikomba, yeye ni mwalimu, kwanza ni mwalimu mkuu wa shule, alafu vile vile ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Temeke. Alikuwa akitupa uzoefu wake wa namna ambavyo anasimamia, na yeye ni mmoja wa watu ambao wanakerwa sana na kwamba shule yake mwanafunzi amalize bila kujua kusoma na kuandika, kitu ambacho kinamuumiza na haijawahi kutokea. Shukrani sana mwalimu.
Nashukuru.
Nikutie moyo uendelee na juhudi hiyo hiyo, kuwa mbunifu zaidi, kuhakikisha vijana wetu wanaomaliza darasa la saba wanaweza kujua kusoma na kuandika.
Asante sana. Asante sana.
Na nimeshukuru kwamba iko haja ya kuboresha shule zetu hizi za serikali ili kutoa tahafifu kwa wazazi wengi ambao kipato chao ni kidogo, kuweza kuwapeleka wanafunzi katika hizi shule za serikali na kuondoa hizi manunguniko na lawama kwamba ada kubwa katika shule binafsi.
Ndio.
Shule moja inalipa paka, hulipi kwa shilingi, unalipa kwa dola.
Ndio. Hiyo ni shida.
Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha burudani nzito inakuja. Leo ni siku ya Ijumaa. Kuna kitu kizuri kinakuja, usiondoke. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana kwa muda wako, kila la heri.